Mazee mkubwa, hiyo story hata tuhesabu kama imeisha.
Na si ni huku.
Huku ndio kwa babu mkubwa.
Afungua basi. Piga pole pole. Piga bana, mnasema niko babu nini?
Huku ni kwa babu, lazima tukuje na utaratibu.
Utaratibu ndio kusema nini?
Chukua mpole.
Utaratibu na hawezi fanya kazi.
Ah, kwa mpole boss. Huku ni kwa babu manzee. Babu.
Toto.
Babu.
Toto.
Manzee ni sisi babu.
Watu, hala. Ni akina nani hawa?
Ah, ni sisi babu, unatujua. Ni wakina Bravo, fungua.
Akina Bravo.
Bravo na Stano hapa.
Bravo na Stano. Sasa. Haya.
Hatuna ubaya.
Mkiingia lazima niwakague.
Tukague tu babu.
Nione hawa ni akina nani hawa. Unaona mimi kushazeeka. Sitaki watu wanaingia hapa na balaa.
Ah, hatuna balaa babu.
Nataka watu watulifu. Ndio nione ni watu aina gani na ndio nijua wamekuja nini.
Najua wewe ushaona hata. Wewe ushaona.
Haya. Naweza kubalia muingie, lakini hii gate yangu watu wanaingia na nyuma.
Haina mambo babu. Venye umesema.
Watu naingia na nyuma.
Lazima tuingie na nyuma.
Hata akiwa nani anaingia na nyuma.
Haina mambo.
Na akiingia
We mkubwa mkubwa. Changamka mkubwa kwa babu.
Akiingia ndio mimi nitamuonyesha mahali atasimama.
Ni sawa babu.
Ndio aniambie haja zake.
Sawa babu.
Ni kweli?
Ni kweli babu. Fungua tuingie babu, tumekuja na usalama.
Kama sio wahalifu. Wallahi. Abda akbar. We.
Waambie waingie.
Waingie. Mafi ngumu.
Babu, babu, babu.
Kazi gani? Lakini nitaiangalia. Niko na nguvu za kuiangalia mimi. Nguvu yangu inatoka mbali sana.
Babu, tafadhali wacha tuingie. Tumetoka mbali na tunarudi mbali.
Mimi
Tunaomba uangalie masaa.
Masaa mimi naweza ruhusa nyinyi mpaka mahali mlikuwa mnatoka.
Ah, hiyo ni hujadanganya. Lakini fungua tunaomba.
Wewe ni pastor.
Hapana, unajua mimi ni ule msee Kizangila.
Kisangila.
Ndio hiyo sasa. Fungua tu babu, ni nini mbaya babu?
Mavi ngumu. Wa. Naona mlango najifungua.
Ndio hao sisi babu. Tunaingia na nyuma venye umesema.
Nimesemaje? Haya.
Sawa. Babu manze changamka, changamka.
Pole pole. Pole pole, mimi ni mzee.
Pole pole.
Mimi siwezi tembea vile vijana hutembea.
Pole, ndio hao sisi. Dogo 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 boss, unajua huku ni kwa babu.
Karibuni. Karibuni. Mahenga husema. Mahenga husema. Mavi ngumu. Mavi ngumu. Tuingie. Tuingie mavi ngumu. Tuingie. Kwanza mkiingia hapa nataka wawili kwanza. Nani mkubwa? Mnasema mkubwa mkubwa.
Ingie kinyume nyume.
Ingia kinyume. Ingia kinyume. Ingia kinyume. Ngoja kidogo. Mlango inataka fungia wewe nje, kwani unabeba nini? Ingia kinyume. Shika hii maji. Namna hii, unaona? Ndio nifanye kazi. Na ndio uniambie haja zako kuingia hapa kwangu ni gani? Mwingine, Sano,
Babu.
Ingia.
Babu kwanza kidogo, naweza ingia na hizi? Sifai kuingia nazo.
Hizo hufai kuingia nazo, hata kama ningekagua hata kwa mfuko ningeangalia. Lakini Nimekuruhusu.
El Paraiso.
Ndio mimi babu. Niko sawa.
Niko sawa. Ingia. Ingia. Mkono hapa.
Wapi hapo babu?
Hapa. Hii maji ni takatifu hii. Gusa. Unaogopa?
Niguze aje babu?
Ora ya magarastara. Habrasaya. Habrasaya bekira. Habrasaya. Pa. Pa uso hivi. Mavigumu. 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 Haya. Kaa hapo. Kaa chini. Kaa chini.
Hata mimi.
Wewe unasimama.
Mzee.
Kaa kama nasimama.
Mzee.
Hey.
Kama security tunasema wanataka kuongea na wewe.
Hii yote mimi nilijua, lakini kagua sasa.
Njana hawana
Na vigumu ngumu.
Hawana silaha yoyote.
Hawa inasema hivyo.
Ni viongozi. Ni Bravo tu. Mwambie ingie.
Ingia. Bravo.
Ndio hawa sisi tulishaingia.
Aende akueleze shida zako.
Bravo.
Ndio mimi babu.
Sema umekubaliwa na nguvu zangu.
Asante sana babu.
Umekubaliwa.
Nakushukuru kwa unyenyekevu na heshima uliotuonyesha sisi.
Hai salifi. Hai haya.
Nakushukuru.
Bakara ya.
Nakushukuru tena.
Sema.
Nimesema ni asante kwa kunikaribisha huku.
Asante.
Na uzidi kubarikiwa babu. Ila nimeletwa huku kwa shughuli moja tu. Babu, nimekuwa na taabu. Babu, nimeyapitia.
Oh, ya. Ya, ya.
Kuna mmoja kati ya maadui wangu ambaye anafanya katika sekta ya uchunguzi, yani upelelezi.
Upelelezi.
Ndio hivyo babu. Jina lake ni DCI Freddy. DCI Freddy amekuwa miongoni mwa maadui wangu walionitesa. Wamenitesa kwa muda mrefu. Na nilifanikiwa kwa njia moja ama nyingine kutumana hapa kwako. Na ndiyo njia zikafanyika na ikawezekana ya kwamba huyu mzee akawa wazimu kupitia kwa njia zako, nikimtumia naibu wake Mafingumu ambaye ndo huyu hapa.
Huyu ni nguvu zangu Mafingumu.
Ila nina tatizo, nina uchungu. Imewezekanaje ya kwamba huyu mzee akaregesha fahamu zake? Tunavyoongea huyu mzee anajifahamu, ana akili timamu.
Ana akili
Imewezekanaje?
Sasa swali yako ni hiyo, ni kujibu.
Na hilo ndio swali langu.
Haya, naelewa. Naelewa kabisa.
Na babu, naomba unielewe. Nilikuwa nimeambiwa nitoe shilingi 300,000.
Ndio?
Ndio huu mzee kama dhabihu. Ndio huu mzee muweze kufanya awe wazimu. Imekuwaje ameregesha fahamu ilhali nilitoa shilingi 300,000 laki?
Sasa
Niambie babu.
wewe ulitoa 300,000 ukapatia nani?
300 Nikampa.
Mavingumu.
Ndio huyo.
Sasa mahali huyo adui yako huyo alienda, unaweza jua aliitishwa pesa ngapi? Mavigumu, Mavigumu.
I can see you.
Hiyo yote niliona bali, mimi niliona bali, ndio akuwe vile umemwacha sasa, si yako nafahamu.
Ndio
Na si mimi ndiye nilimfanya nguvu zangu, sio mimi, ni nguvu zangu zikamfanya akuwe mwenda wazimu, akuwe akitembea sokoni kula mafi, kwa maana alikuwa anataka kuharibu mahali ingine, na mimi nikaona nisaidie yeye, kama nisaidie huyo alikuwa anataka kuharibu, ndio na yeye akuwe namna hiyo alikuwa anataka kufanyia huyu mwingine. Naelewa?
Naelewa babu.
Sasa hiyo pesa Ndio atibiwe akuwe mzuri, alitumia pesa mingi zaidi kuliko ile ulikuwa umetoa. Na ndio nguvu za huko inategemea pesa. Lakini yangu natoka mbali, naomba Mungu, naomba wahenga, mababu zetu, na ndio wananipatia nguvu Mafingumu akiwa msimamizi wa kazi yangu. Unaelewa?
Nakuelewa baba.
Sasa unataka nikusaidiaje? Nimroge ingine tena?
Nao kwa kumroga hapo ningependa iwe hivyo. Abaki akiwa wazimu, lakini mimi nina uchungu na Mafingumu ya kwamba sipendi usaliti. Naheshimu kazi yako babu. Nakuheshimu vilivyo. Naelewa umeitumikia familia yangu kwa miaka mingi. Umewasaidia kina baba zangu. Umewasaidia wote walio nyuma. Kwa hivyo sikulaumu wala sikuwekei makosa. Ila mimi nina shida na Mafingumu.
Na Mafingumu.
Nina shida na mdogo wake Mafingumu. Ikawaje akaniambia mie nitoe shilingi 300,000. Kwamba yeye ndio alinipa ushauri na ushauri umeanguka.
Haujaanguka. Haujaanguka. Hiyo 300,000 ulitoa ilifanya kazi, na ndio ilifanya huyo kutembea bila nguo, kuwa mwenda wazimu. Lakini naye akajua njia ingine ya kuendea mtu ingine huko. Huyo alimfanya asikuwe mgonjwa vile nilikuwa nimemfanya. Sasa wewe inatakikana, sijui nitakufanya namna gani. Wacha nitafute huyo, na mimi nitamtafuta hata hiyo mganga, hiyo alimfanya asikuwe mtu mzuri.
Na hivi nikuulize, nina tatizo lingine.
Oh, yo, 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 yo. Haya. Haya.
Ikakuwaje ya kwamba afisa aliyejulikana kama Charles alikuwa msaliti na sikuambiwa? Alikuwa miongoni mwa watu wangu. Ila akageuka akakuwa msaliti. Mbona sikuambiwa ya kwamba alikuwa msaliti ingali alikuwa miongoni mwetu? Iliwezekanaje?
Huyu Charles msaliti yako huyu alikuja hapa kwangu.
Hapa.
Hapa. Na wakati alikuja aliniambia shida zake zote. Hakuniambia kama ako na mkubwa kama wewe. Na ile vituko alifanya hapa, hata mimi nikaona anaweza kuwa muuaji.
Hivi alifanyaje?
Charles. Nataka niite Charles mpaka agie umuone hapa.
Tunataka kumuua huyo. Mzee huyo tunamwendea kesho huyo.
Itawezekana.
Huyo lazima tukunywe damu yake.
Unajua hivyo.
Wanganga wanasema.
Babu, fanya kazi yako ni
Shatupa kazi.
Najua nakutambua.
Sasa unataka vile Charles alisema ama vile nilimfanya ndio nikufanyie ama nimfanyeje Charles?
Naomba niweze kuyaona yote yaliyotendeka wakati alikuwemo huku. Naomba nione alivyoingia. Naomba nione maneno aliyotamka. Ili niweze
Charles maneno yake ilikuwa maneno ingine na mimi nikatibu. Akaniambia kuna bunduki ilipotea hapa kwangu.
Alikuja na bunduki huko.
Na hiyo bunduki niliona yeye ni muuaji na nikaitengeneza asiue. Alikuwa hata kwa kuua mganga. Mganga ni ngumu sana kumuua kwa maana ako na nguvu ingine ile hata hawezi kukuambia inatoka wapi, kwa maana inatoka kwa wahenga wa zamani.
Nakufahamu babu.
Na nifahamu.
Nakuelewa zaidi.
Sasa hata hiyo Charles Vile alitoka, aliwacha kama ametoka kama mlevi, alikuwa hata hajui anaenda wapi, anaenda vipi. Alizunguka hii boma yangu yote, nikamwambia sasa toka, mambo yako nimemaliza.
Naifurahia kazi yako babu. Nafurahia unavyosema babu. Ila naomba kuna njia ipi inayoweza fanyika niweze kumuona huyu Charles alipo.
Mavi ngumu, mavi ngumu, nguvu zangu.
Kazi rahisi hiyo.
Fanya haraka, nifanye uganga, niite Charles atokee hapa kama upepo,
Tunawaona mahali walipo,
aletwe na upepo hapa.
Tunawaona mahali walipo, wanakunywa na huyo kijana Senior. Kuna wanasaidia vijana pale, wanajifanya wanasaidia vijana wadogo. Kunao tunawaona pale. Tuwape siku 2, risari 12, tuliweze kuwaleta hao vijana Senior.
Kwanza mi nataka nilete Charles hapa.
Charles anakujia bunduki. Bravo.
Bravo. Charles nakujia bunduki.
Bravo, ashasema. Kiongozi amekasirika sana.
Amekasirika kabisa. Pole pole.
Charles nishapewa nguvu. Tunampata Kenya.
Charles nitamuita hapa.
Tunampata Kenya. Tunamwendea Kenya.
Oh! Oh!
Ushatumwa.
Mungu! Wahenga wa zamani wale wanajua magharibi na mashariki.
Ha, ha.
Ha, ongeeni, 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 ongeeni,
Kenya.
Ongeeni, nileteni Charles hapa, nileteni Charles, namtaka mara moja.
Ha, ha, ha.
Nataka Charles akuje na upepo.
Shatumana mzee.
Charles! Charles!
Ha.
Charles! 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 Hey.
Atazikwa kesho.
Anaingia, anaingia,
Atazikwa kesho.
ataingia,
Atazikwa kesho.
ataingia, hawezi kufa leo. Charles. Charles! Ulululululu. Nitamtafuta wapi mapi ngumu?
Tutampata.
Saa hii.
Mahali popote alipo.
Hai.
Tutampata.
Stano.
Yo, bravo.
Bravo.
Niambie babu.
Unataka Charles?
Nataka kuona Charles.
Ushasema mkubwa. Tunamwendea Charles mahali alipo popote.
Tutamwendea. Wolo.
Tutamuona.
Charles iko hapa, taletwa na upepo.
Baada ya siku 3. Risari 12. Tutampata hapa. Ha, ha, ha. Shasema mkubwa.
Mavi ngumu. Najua Zanzibar.
Lazima tufike.
Lazima tufike.
Kenya. Tunakupa hiyo. Takuja after siku risari 12.
Oh, lo, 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 lo. Usemane kitu lakini Mungu iko. Nguvu zake Mungu. Wahala. Hey. Hey. Bravo.
Ndio babu.
Nimefanya kazi. Ni kweli.
Nimeshukuru babu.
Nimeshukuru.
Nimeyaona yote.
Nimeiona yote.
Nimeyaona yote.
Na nikakwambia mambo ya Charles.
Nimeyaona yote babu.
Yeye huyo afisa, lakini hiyo nitazungumza mambo ya afisa baadaye. Ndio nitamuita mpaka hapa.
Nimeyaona babu.
Ama nimwendee mahali alipo. Kama nimwendee mahali alipo.
Babu, nimeshukuru kwa ushirikiano wako. Nimekufahamu na nimekuelewa vyema.
Yeah.
Nasema ni asante.
Okay.
Utaishi kuyaona mema.
Sawa.
Na mema yataishi kukufuata.
Nitafuti kunifuata.
Na iwe hivyo. Naomba muda na mdogo wake Mafingumu. Naomba nizungumze naye. Itawezekana kama yaweza toka naye. Mdogo wake Mafingumu. Tafadhali. Itawezekana.
Utaona nguvu zangu zikifanya kazi. Nitafanya kazi.
Naomba niondoke babu.
Unaomba kuondoka?
Naomba niondoke nipungwe na hewa kidogo.
Kama wataka kuniona, niko free. Babu.
Naam.
Kijana yako iko safe.
Iko safe.
Bravo ishaniita. Wacha tuongee. Very safe.
Babu, nimeshukuru tena.
Nimeshukuru tena.
Nimeshukuru.
Ubarikiwe hata wewe pia.
If there is any harmony, let it come.
Ubarikiwe. Let it come.
Babu, utawachwa salama.
Kinyume nyume.
Kinyume nyume. Na tena
Taja jina yako.
Usa kidogo.
Taja jina yako.
Mwaga mahali unakanyanga sano.
Sawa sawa babu.
Bravo.
Niambie.
Vile vile. Kipanguze na hii.
Kiongozi.
Kinyuma.
El Paraiso. El
Mungu ni kadiri. Mungu ni kadiri, anafanya kilichokufa hai.
The kingdom.
Na kilicho hai kufa tena. Muko salama.
Oh.
Oh. Hey, mavi ngumu.
Wote nawapa neema. Walichotaka.
Useni kali kushinda nguvu.
Naomba nizungumze na naibu wake Mafingumu tafadhali.
Vijana yuwanihitaji hao. Wacha ni
Naomba nizungumze na naibu wake
Haya.
Nipe baraka yako.
Mafingumu.
Nimekupa baraka.
Vijana yuwataka kutuua huko. Vijana huko wameamua kutumaliza.
Mungu tuma nguvu kwa Mafingufu.
Mababa.
Akuwe ananiongoza njia zangu zote.
Wakitaka kutumaliza
hawawezi.
Watazunguka.
Watazunguka.
Tuzunguke. Tuzunguke baba yako.
Hawa nitawatoa.
Hawa wakijaribu. Tutawamwangoka. Watajaribu. Tutawainamisha.
Kabisa.
Mahali walipo. Baba.
Ya. Mwanangu. Mwanangu.
Baraka.
Nimepatia.
Baraka.
Nimepeana baraka.
Bariki.
Bariki, nimebariki.
Kazi.
Kazi.
Hii vijana. Hao vijana. Wakijaribu. Watapotea kama hewa.
Kweli kweli. Mungu iko. Uganga dawa. Haya. Baraketare. Haraya badaka. Hakrichara. Haraya. Weka hapa chini ama hapa juu, mahali ulikuwa nakalia, mahali ulikuwa nakanyaga. Wakijaribu wataungua.
Wataungua matako yao.
Wataungua matako.
Kama matako nyeusi.
Watatoa manguo nje ya barabara.
Wacha niwaone.
Waone.
Wakiwa na ubaya na sisi. Nitajaribu. Mungu nitaongea na wao. Risasi ndio mbaya. Tunajua risasi bado hatujapata nguvu zao.
Si kweli.
Itakuwa pamoja. Tukirudi Zanzibar, tutafika hapo Kenya.
Kweli.
Nakuja hapa babu. Endelea kunibariki hapa.
Haya.
Endelea kunibariki hapa. Hao vijana.
Pua wa harasabaha wa haya ya makarasa.
Nipe.
He.
Surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark,